Ah, pole na safari.
Ishapoa kwa kweli.
Sasa dadangu, mimi nimekuita hapa kusema kweli, nimekaa kuna mipango yangu ya kazi nilikuwa nikiifuatilia bandari ya Salama, eh? Nimepigiwa simu, nipata kazi pale. Sasa nikafikiria nifanye kazi pale feri, alafu niwe nalala Tanga, itakuwa mtihani katika upande wa kuhai kazini. Eh, unajua? Kwa sasa mimi nataka nikakae Dar, wewe uje ukae hapa. Ombi lako nimelikubali. Kilio chako cha muda mrefu cha kutaka kuja kukaa Tanga, mimi ni shida, nimekubaliana nacho, kuanzia mashamba ya kule Makole, mashamba yote utachukua wewe, mashamba ya michungwa, minazi utachukua wewe. Sio, umeelewa dadangu? Nyumba hii itakuwa ya kwako, utamiliki wewe hapa. Mimi nitaenda kuishi Dar.
Sawa kaka, naweza nikasema nimekubali au nimekataa. Mimi nataka nije, lakini nije na mume wangu, na wewe huachi mdomo.
Hapana, hapana. Eh? Unaweza kuja kuishi na mume wako hapa akajifanyia ndio mwenye nyumba tena akabadilisha badilisha mambo akakaa huko akakaa huko, tukaikosa nyumba kwa upumbavu. Mapenzi yana nguvu. Eh? Mimi wanawake nawajua nyie. Mkilala vizuri asubuhi mkiamka unaweza ukaulizwa tubadilishe hati, ukajibu hati chukua. Eh? Jambo hilo sitaki. Eh? Uje kuishi mwenyewe hapa. Uwe unaenda da. Eh, mara moja tu narudi. Sawa? Eh?
Aya basi sawa, mimi nitamwacha mume wangu huko, lakini sasa madaraka ya hii nyumba na kodi za humu ndani humu inabidi tu zote ziwe chini yangu. So uko mjini unipige simu habari kodi, chumba iko fulani, sitaki.
Na kitu cha msingi ambacho ninachotaka uje kukaa hapa dada, wapangaji wamenishinda, wana homoni za kike. Tumepangisha wanaume kwa kuepusha mambo ya mdomo, lakini kuna wapangaji wanaimba mpaka taarabu. Eh, nikamwambia kumbe nye ng'ombe hamnijui. Ndio nimekuita dadangu, umeelewa? Eh?
Nakwambia kaka yangu utafurahi. Huyo mtu anayekuchamba nitamuonyesha, atakupiga simu mwenyewe. Huyu mama mwenye nyumba aliotuletea sasa hivi hafai, tubadilishie.
Eh.
Alafu ndo abadiliki, kwa sababu wao wazazi wao kwa nini wasiwajengee? Walikuwa tu wanafanya starehe, baba yetu katuletea mijumba mara Tanga mara Dar, yani tuna nyumba mpaka anakuchamba.
Ah, kweli mzee Nzunda kajenga, tuna nyumba Tanga Mikanjuni, tuna nyumba Makole Muheza bwana, tuna nyumba pale Morogoro pale Chatupa, tuna nyumba Dutumi Morogoro, tuna nyumba Kiluvya, tuna nyumba mzee Nzunda kajenga bwana. Eh? Ah, hakukaa kizembe akajenga ili mradi sisi tuishi vizuri. Kwa nini tunanyanyaswa?
Mbona hizo nyingine mimi sizijui.
Zipo zote utajua moja baada ya moja utajua. Unajua mzee ana mitikasi mingi, ana mitikasi mingi, alafu mengine najua mimi mtoto wa kiume, sasa sisi tuko wengi, kwa hiyo vingine jua hivi hivi.
Sasa kaka yangu, ina maana katika hawa wapangaji wako kuna mpangaji ambaye ana hela ya karibu karibu, maanake sio ananiachia tu mtu, kumbe hela ushakula zote.
Wapo. Wapo wapangaji. Kuna mpangaji ukitoka chooni pale mlango unaofuatia. Alafu kizuri ni kwamba sikuchukua kodi, niliitega ikifika mwisho wa mwezi nachukua kodi za wapangaji wote. Kwa hiyo utachukua kodi ya nyumba nzima.
Hapo sasa sawa. Hapo sasa kaka yangu nimekubali kwa moyo mmoja. Nilikuwa nataka nimekuja nirudi Dar, lakini kwa hili siwezi kurudi Dar. Hizo hela zitanitosha kabisa kwa matumizi yangu ya hapa.
Hicho ndio kitu cha msingi, utachukua kodi, ila kuwa makini na yule mpangaji ana rasta. Mpangaji ana rasta katika nyumba. Eh? Mpangaji ana nchamba na mdomo mrefu kama jogoo ana nchamba. Huyo ndo dili naye dada yangu. Nikamwambia wanaokuja kwa sababu muonyeshe mnajifanya mna homoni za kike. Eh? Si mnajifanya mna homoni za kike? Huyo anaokuja ndo mwanamke mwenzenu, mtachambana, mkitaka kupigana mfunge kanga na meno mtafunga, mkitaka kuvalia na taiti mtavaa. Nikamwambia kumbe nyie ng'ombe hamnijui.
Wapangaji wote tokeni nje! Wapangaji wote nje! Baada yule kule. Baba.
Wewe mama, huko usijisumbue. Wewe bwana, usitangia tumehamia hapa. Tuna miaka karibia miwili sijui mingapi tuje kumuona, kurudi kwake asubuhi, kurudi kwake usiku, kuondoka asubuhi.
Ah, huyu ndo yule mpangaji mstaarabu eh. Sasa habari ujumbe mtampa, mtakutana naye. Ila nasikia hapa kuna watu. Kuna watu wanaojifanya wao ndo vidume, wao ndo wanawake, hawajui kufanya usafi. Sasa nisikilizeni kwa makini naambieni. Hii nyumba ni ya kwetu sisi na sio ya kwenu.
Sio mkae mmekuja hapa. Tunataka nyumba ilikuwa na gypsum, ilikuwa na simbadi, nyumba tutaki sio ya simenti kavu, tunataka tiles. Sasa mmepata nyumba na mjue kuihudumia. Nyumba usafi. Sio hivi hivi hivi. Kweli kweli. Eh? Kwanza kwa nini wanaume wote nyinyi msioe? Nani anafanyia usafi?
Kwani wewe dada hujaolewa?
Mimi haikuhusu. Kuolewa kwangu mimi hakukuhusu.
Muda mwingine tunaweza tukasaidiana tukupunguza kiu za kifamilia.
Yaani mimi hata kama nina shida ya kuolewa siwezi kuolewa na mtu ambaye nimempangisha kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo baba, naomba utulie. Unyamaze kama utulie tuli. Huo moto mwingine sitaki kuchezewa.
Bi mkubwa anataka hizo gharama turudishe.
Wewe rasi nyamaza. Tena nimesikia habari zako. Kama umezoea kumchamba Mkojani sio mimi. Sijui mnanielewa? Sasa kikao changu nilichosema usafi. Hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, wote zamu. Yule mtamwambia habari zake. Sawa? Mtamwambia kama anaanza yeye, anakuja huyu, anakuja huyu, anamalizia huko. Mchezo wa kuchezea chezea nyumba hii mwisho. Imefika mwisho.
Lakini yeye si mpangaji bora, tumpaje taarifa sisi?
Nitampigia simu. Kama kumpigia simu sio shida. Nitampigia simu na nitamwambia. Ana shida kwa sababu kama kaweza kutoa kodi kwenye simu, hawezi kushindwa kufanya usafi. Nyinyi ndio nasikia wakorofi. Sio umeelewa? Tena wewe rasi habari zako ninazo. Na tena nimeambiwa hapo kuna mlokole.
Mimi hapa mpendwa katika Bwana.
Ehe baba. Ulokole wako, maombi yako sikukataa, usinitie mbili bure kageuka chura. Ila kuomba kanisani. Kuna makanisa kila design, kuna ya ghorofa, kuna ya udongo, kuna ya vibanda. Kuomba kanisani. Hii nyumba sio ya maombi. Hapa umepata hifadhi ya kulala, sio kuomba. Nimemaliza. Maana nimesikia ndani kuna watu wamemchamba kaka yangu. Mpaka nyumba inaona nzito kanibwagia, kaiacha kwa ajili yenu. Mnajua ni msingi ulivyojengwa? Sasa huu ndo moto. Nakwambia utawakia. Pumbavu zenu.
Afu wewe si ndo mchungaji mwanangu, sometime unarusha usio. Kwa hiyo kausha. Sawa? Kausha. Yaani mimi najua katika watu ambao siwapendi nakwambia ukweli, unajua mimi sikupendi.
Kwanza tulia, mdomo wako unanuka bange, alafu nisikilize mibange. Hii ni mali ya Bwana mibange.
Mimi mtoto wa kiume siwezi kunuka ice cream.
Mibange. Kwanza domo lako linanuka bange, nisogelee, usisogelee. Usisogelee mali ya Bwana. Usisogelee mali ya Bwana.
Nyumba. Kujira.
CEO wa Vibration Production. Leo nipo na kamera person. Tuko ndani ya sherehe aina ya Kitchen Mada. Tunafanya kazi sherehe aina zote. Pia ukihitaji makameramani wa kisichana pia tunakuletea na tunafanya kazi mazingira yote tofauti. Welcome Vibration Production.